Sasa in the Land Surveying Civic Education class, hii ni comment ambayo follower wa Man Waitish alikuwa na alimake kwa video ambayo wakili alitengeneza. Sasa follower wake alikuwa nauliza, wakili, njia ya familia ikiwekwa kwa map on the left side of the land, then we change it to the right side for some years now, if the neighbors is dividing his land, can he force us to reopen the road? Sasa wafuasi iko hivi, wakati uko na eka zako 5, the first thing surveyor anakujanga kwa ground, anaconfirmingi that what is in the map and what is in the title deed, area na acreage na dimension zinaambatana. Kutoka hapo surveyor huwa anachukua the four corner beacons, alafu anachora sketch. Sasa akichora sketch atachora depending na client vyenye anataka proposal yake. Sasa client ndio atasuggest on the left side waeke barabara. Kutoka hapo the next step number 2, physical planner ama urban planner ata approve ile sketch plan ili ikuwe subdivision scheme. Hii subdivision scheme sasa urban planner si unaona bado ameweka njia on the left side. Kutoka hapo sasa ndio hiyo subdivision scheme itaenda to the Land Control Board kama ile shamba ilikuwanga ya agricultural use. Umenipata? Sasa ikiwa agricultural use ikienda kwa Land Control Board, Land Control Board ndio wata approve ile barabara kutitoke left. So mfuasi venye alikuwa anasema that waligawa shamba mara ya kwanza, barabara ilikuwa left. Then after some years wakasongesha to the right. Hiyo haiwezekani. Wakati barabara inaapproviwa na the Land Control Board na kuna ile kama iko backed up na subdivision scheme from the physical planning department, hauwezi hiyo barabara wakati iliwekwa on the left, it was surrendered to the government. Na sasa kuibadilisha uilete on the right ni kizungumkuti. Hiyo ni kitu mpaka inahitaji public participation, kwa sababu ile barabara had to be surrendered to the government, 9 meter road, so that sasa hawa wapewe title deed. Lakini kwa ground najua chenye ilitendeka ni this would be the case scenario. Sasa hawa they hired a quack. Wakati wali hire a quack ama wali hire pia surveyor wao, wakati surveyor alitoa barabara on the left, those approvals haikuapproviwa na the Land Control Board. Either Land Control Board walipeana amendment, maybe barabara haikuwa 9 meter or one reason the it haikuapproviwa. Sasa wakati haikuapproviwa, hiyo surveyor na akaenda. Sasa ndio later baadaye walipata surveyor mwingine ambaye alitoa shamba yao. Shamba yao bado iko intact. So isipoapproviwa bado shamba yao subdivision scheme haijaimplementiwa. Kumbuka subdivision scheme, surveyor hawezi kuja kuweka beacons kwa ground without consent ya Land Control Board, ama kama ni cadastral survey approvals, kuna necessary approvals ili surveyor kuja yeke kwa ground. So on the wakati surveyor wa kwanza project haikupita, sasa ndio walilipa baadaye mwingine akakuja akagawa on the right side. Na sasa in that dynamic, your neighbors hawawezi kuja kusema that because mara ya kwanza mlikuwa imesuggestiwa imekuja on the left, hiyo ilikuanga tu suggestion. Na ndio maana survey unatuita sketch plan. So the neighbors wenye on the left hawezi kuja kusema ati barabara ilikuwa, kulikuwa na barabara sasa wa force ati mreopen ile barabara. Hapana, yenye iliapproviwa ni hiyo. Either ya kwanza iliapproviwa, kama iliapproviwa ni ngumu sana kuhamisha iende on the right side. Na in case the second time surveyor the second time alikuja ikaapproviwa on the right side, so ile ina kwanza ya kwanza was na the ile subdivision ilifanywa ya kwanza na ikapeana access road on the left side ni null and void, na hakuna mtu anaweza sema iko kwa sababu approvals hazikuenda through, na lazima hii yenye mmefanya baadaye ya the right ndio ina stand, imeapproviwa na the Land Control Board na iko salama. So majina ni Njogu, hii ni Land Surveying Civic Education class na hii ni in collaboration with Man Wakili Waitish. Thank you.